Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tumeandaa operation maalum ambayo itaanza mapema leo. Operation hiyo itakwenda kwa waganga wanaofanya ramli chonganishi. Operation hii itakuwa operation ya mwezi ya operation ya wiki moja mpaka tuhakikishe kwamba wapiga ramli chonganishi katika mkoa wetu wameisha wao wenyewe na vitendea kazi vyao. Nimesema operation hiyo inaanza leo. Sasa wajibu wetu sisi hapa ni nini? Tuliofanikiwa kuhudhuria katika kikao hiki, wajibu wetu kwanza ni kushirikiana na jeshi la polisi kwa kutupa moyo wakati tunafanya hiyo kazi, kwa sababu mnajua ni kazi ngumu. Moja. Pili, tunawaomba mtupe ushirikiano wa kutueleza, wa kutupatia taarifa. Tunaamini ninyi kwa sababu mko kwenye jamii mnajua mengi kuliko sisi ambayo tunafahamu. Zile taarifa mnazozijua ziko kule mtaani. Huyu piga ramli chonganishi yuko wapi? Anafanyaje ramli yake chonganishi? Yuko na nani? Tupatie hizo taarifa. Kwa polisi wa wilaya wapo, wakaguzi wa kata wapo, ili watu wao waweze kukamatwa. Najua wala sio wengi, lakini hawa wachache ambao tunawapa elimu hawabadiliki. Sasa ni lazima tuwarudie kwa utaratibu mwingine, kwa sababu jeshi la polisi kazi yetu ni kuelimisha, lakini pia kusimamia utekelezaji wa nini, wa sheria za nchi yetu. Tuko pamoja.
Kwa kifupi ni kwamba tumetoka kupokea maelekezo ya afande kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza. Ni kwamba afande kamanda ameona kwamba hiki kinachoendelea sasa hivi tukioanisha na tukio lililotokea la Simwe kule Bukoba, mkoani Kagera, ni kwamba sasa inatupaswa, afande ameona kwamba kuna haja ya kushirikisha wadau wote ambao wanahusika na masuala ya ulinzi na amani. Ukiangalia kwamba kuna wakaguzi kata ambao tumekuja hapa kwa kuweza kuwasiliana vizuri pamoja na watendaji wa kata, lakini vile vile kwa kuweza kuwasiliana vizuri na viongozi wa kidini. Kama alivyosema afande kwamba viongozi wa kidini wanashirikisha katika kufanya doria za kiimani na kuhakikisha kwamba watu wote tunaweza kushirikiana. Afande kamanda ametoa maelekezo, lakini maelekezo makubwa aliyotoa ni kwamba tunakwenda sasa kufanya doria ya wale ambao wanakuwa wanafanya imani za kishirikina. Tunajua kabisa waganga ni watu wema ambao wanatusaidia kututibu, lakini sasa wapo waganga ambao wanakwenda mbele zaidi na kufanya kuleta mambo ya itikadi za imani za kishirikina. Afande ameelekeza kuanzia leo doria ziweze kufanyika. Na mimi kama mkaguzi kata wa Mabatini nahakikisha kwamba doria inaanza leo na kuweza kuwa na mafanikio na hatutaonea mtu. Waganga wanajulikana ambao wanafanya kazi zao na wamesajiliwa, na waganga wanaofanya kazi za imani za kishirikina wanajulikana. Niwaombe waganga, kama tumeweza kutoa elimu ili muweze kubadilika, lakini imekuwa ni ngumu. Wale waliobadilika tunawashukuru, lakini nyinyi ambao hamjabadilika tunaona sasa tuwafikie na kuwakamata na hatua ziweze kuchukuliwa.
Leo katika kikao cha mkuu wa polisi wa mkoa wa Mwanza tumepokea maelekezo ambayo yanatutaka tuweke ushirikiano mkubwa kati yetu na polisi kata waliowaleta kwenye kata zetu, ambao baadhi ya kata zinao polisi kata, zingine amesema kwamba hazijapata polisi kata. Kwa mfano, nikitolea mfano kata ya Pamba na kata za wilaya ya Nyamagana, wengi tunao mapolisi kata na tunashirikiana nao vizuri. Kwa mfano, kila siku utaratibu mzuri kati yangu na polisi kata, lazima asubuhi anipe taarifa na mimi tubadilishane taarifa mimi na yeye. Unaona, lakini katika swala zima la kudhibiti mauaji ya wenzetu ambao wenye ualbino, hilo nalo ni tatizo limekuwepo miaka mingi. Lakini kadri tunavyokwenda naona mkuu wetu wa kituo wa polisi mkoa wa Mwanza ameamua kutafuta ufumbuzi kwa kupanua eneo zaidi, kwamba sasa turudishe elimu anzia kwenye dini kule, waongee na wale viongozi wa dini, sisi watendaji tukutane na wanasiasa tuwaeleze, tuelimishe kwamba kiungo cha binadamu hakiwezi kumsaidia mtu yote kumtoa kwenye hatua aliyopo, bali mtu afanye kazi kwa juhudi zake ndipo atakapoweza kufanya nini, kupata maendeleo yake. Lakini kiungo cha binadamu hakiwezi kubadilisha maisha ya binadamu kwa namna yote ile. Lakini pia wenzetu wenye ualbino ni watu ambao wanastahili kuishi kama sisi wengine tulivyo. Ni tofauti tu kwamba wenyewe wamekuwa na ulemavu wa ngozi, lakini bado kila mtu ana ulemavu wa aina yake ambao hauwezi kuelezeka. Na bado tukianza kuondoa watu wote wenye ulemavu, Tutamalizana bila sababu za msingi. Na maana na wote tulioko hapa ni waombe watendaji wenzangu, twende tupeleke elimu tuliyoipata kwenye jamii kule tulikotoka. Tusiondoke tukafungia kwenye mafaili sasa. Tukaeleze wenzetu waliobaki kule, kuna watendaji wa vijiji, kuna watendaji wa mitaa ambao hawakufika hapa, nao tuwaeleze. Wenye viti wa mitaa bado wako kazini, pia tuwaeleze kupitia mikutano yetu ya hadhara. Lakini tunaahidi kwamba tunaenda kutoa ushirikiano kwa polisi pamoja na kwamba jamii tutaifikishia elimu kadri tutakavyoweza.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.